Habari za mida. Hongera sana.
Asante.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Bienveni.
Bienveni. Ni wa jinsia gani?
Wa kiume.
Unajisikiaje kuwa na mtoto kama huyo?
Najisikia furaha sana.
Na unaeleza nini kwa mashabiki wa Nyago maana wamemiminika sana?
Nawapenda na wazidi kumsupport mume wangu.
Okay. Na wewe kama wewe unajisikiaje kwamba kuona wingu la watu limemiminika hapa sana?
Be?
Unajisikiaje kuona watu wengi wamemiminika haya maeneo?
Nasikia furaha sana na nawapenda pia.
Kweli eh?
Ndio.
Kwa unatuhakikishiaje kwamba huo upendo kwa matendo?
Ndio.
Hivi imetokea mtu akakwambia hujapendeza?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Una hakika kwamba wote wanaokuambia unapendeza wanafaa kukuambia unapendeza?
Ndio nafaa.
Au hakuna wanafiki?
Hakuna, sidhani.
Hadi kufikia hapa ulipo umegharimu shilingi ngapi? Maana unang'aa kuanzia kwenye kucha hadi kope.
Sijui, ni siri yetu mimi na mume wangu.
Okay, huu mkoba unanunua shilingi ngapi?
Jamani, ni siri yetu hiyo.
Hapana, ni muhimu sana lakini ya lazima watu wajue na wasikie kwamba nini kinachofanyika.
Sijui, labda muulize yeye.
Hiyo pete shilingi ngapi?
Sijui, maana pete imeambatana na cheni.
Okay.
Ndio.
Lakini lazima kuna ushirikiano ulifanyika kabla ya kufanya manunuzi.
Ndio tulishirikiana.
Kwa hiyo bei unajua.
Najua, lakini siwezi nikaliongelea.
Kwa nini usiliongelee wakati ni kitu ambacho kila mtu anatamani kujua kwamba imegharimu shilingi ngapi?
Mimi siwezi nikaongelea mfuko wa mume wangu, siwezi.
Huwezi kuongelea.
Ndio.
Lakini katika uhalisia kwamba watu wote wanategemea kwamba waelewe Nyago kafanyaje na imekuwa vipi hadi mke wake amedamshi kiasi hichi.
Be?
Watu wote hapa wanatamani wajue kwamba zimefanyika gharama gani na imekuwa vipi hadi mke wake amekuwa amedamshi.
Hiyo ni siri ya wanandoa, so kila mtu alijue hilo.
Lakini sawa, ulienda ukanunua dukani, lakini pia ukashonesha, inawezekana. Unadhani kweli hiyo gharama haiwezi kujulikana?
Sijui hilo sasa mimi. Na sina la kuliongelea.
Kwa nini unampenda mmeo?
Nampenda kwa sababu sijui nisemeje, ila tu nampenda. So uniulize kwa sababu gani?
Okay.
Ndio.
Kati ya mmeo na mwanao unampenda nani?
Wote nawapenda.
Wa kwanza?
Ni mume wangu kwa sababu tulianza kuwa naye kabla ya mtoto.
Kwa nini mume wako? Ikatokea ukaambiwa kwamba ni bora ubaki na mmeo umwache mtoto, wewe utachagua kipi?
Wote nawachagua.
Atoke mmoja abaki mmoja.
Siwezi kutoa hapo mfano kumchagua mtu mmoja, maana wote ni watu muhimu kwangu, nawapenda.
Ya, hizi channel zinaendelea kurushwa kila mara, si ndio? Na watu wanategemea kujua vitu vingi sana kutoka kwako. Hivi wewe unashiriki vipi katika mziki wa mmeo?
Nashiriki vipi? Mbona sote ni wasanii, nashirikije sasa?
Ya, ndo nauliza sasa kwa sababu kuna ule ushirikiano, aidha mawazo, aidha umechangia chochote kile katika kuhakikisha kwamba anafanya vizuri zaidi.
Mfano akiteleza sehemu namueleza hapo umeenda vibaya, atafute njia nyingine ya kufikia kitu kizuri.
Wewe ni mke wangapi wa Nyago?
Jamani, wanaonijua wananijua. Mbona kila mtu anajua mimi ni mke wangapi, sio mpaka niliongelee.
Ndio tunataka tujue.
Mungu wangu, sijui niseme mimi ni wangapi. Mimi ni wa pili.
Wewe ni wa pili.
Ndio.
Kwa nini ulijisikia kuolewa na Nyago aliyakuwa na mke wa kwanza?
Kwa sababu nilimpenda sana.
Kwa sababu ulipenda sana.
Ndio.
Okay, basi sawa, nadhani mambo si mabaya sana.
Asante. Naruhusiwa kuondoka.
Umependeza sana mama.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Umekuwa kama malikia.
Amina.
Ai bwana, haya mavazi mmetumia muda gani kuyaandaa?
Sitaki uchokozi, ni siri yangu mimi na
Mmeandaa kama muda gani?
hatukuchukua muda mrefu.
Tunajua kwamba kile kiatu alichovaa mume wako kile ni cha 300,000 na mume wako kila siku kwenye status anakuwa anaandika na kuposti bwana kiatu cha 300,000 na nini. Hivi kwa nini wewe hutaki kuongelea haya mavazi bei yake?
Mimi siwezi nikaongelea, ni siri yetu mimi na mume wangu sasa.
Au sio?
Ndio.
Lakini umependeza sana.
Asante.
Umekuwa ni mtu ambaye umechukua long time kujifungua. Ilivyofikia hatua ile umebeba ujauzito na umefikia hatua umeenda kujifungua. Wewe ulijisikiaje wewe?
Najisikia vizuri, nafurahia na pia namshukuru Mungu.
Bila shaka kuna watu ambao walikuwa wanakuombea mabaya, watu wapo bila shaka. Unawaambia nini?
Na wazidi tu kuniombea mabaya, ila mie Mungu ananiona na nimefanikiwa kwa hili.
Umefarijika kwa hilo.
Ndio.
Mtoto gani?
Wa kiume.
Unamshauri maybe akija kuwa amuoe msanii kama wewe ulivyo au vipi?
Ndio, amuoe msanii mwenzake ndo wataendana vizuri.
Au sio?
Ndio.
Mbona hatuja kuona bi mdogo zako, bi mkubwa wako na bi mdogo wako, hatujawaona.
Huko nje wanacheza.
Hawakuja na wewe.
Wapo wanacheza.
Mliongozana nao?
Ndio.
Bwana, mke wa Nyagomani ametoka kama malkia huyu hapa chombo. Tuna ngoja tushike shike. Naomba na mimi nishike shike kidogo nitoe ushamba.
Jamani.
Da. Jamani.
Naruhusiwa sasa kwenda?
Unaweza kwenda mama.
Asante.
Shani.